Na watano walijeruhiwa na mali ya thamani isiyojulikana kuharibiwa wakati wa maandamano katika kaunti za Kisumu, Migori na Homa Bay. Waandamanaji waliweka vizingiti katika barabara kuu katika maeneo hayo huku wakikabiliana na polisi waliorusha vitoa machozi ili kutawanya makundi hayo ya waandamanaji, kama anavyotuarifu Laura Otieno.
Taswira katika eneo la Jua Kali, kaunti ya Kisumu, Jumatano asubuhi. Maafisa kutoka kitengo cha GSU walikabiliana vikali na kundi hili la vijana waliokuwa wakijaribu kuingia katikati mwa jiji la Kisumu. Mali ya thamani isiyojulikana pia iliharibiwa baada ya moto kuzuka katika baadhi ya maduka kwenye eneo hilo. Iliwabidi polisi kutumia gari hili ili kusaidia katika juhudi za kuuzima moto huo. Aidha, watu watano walipata majeraha ya risasi katika makabiliano baina ya polisi na waandamanaji katika eneo la Kondele. Matukio sawia yalishuhudiwa huko Migori, ambapo waandamanaji walifunga barabara ya Migori kuelekea Isebania wakati wa maandamano dhidi ya serikali. Biashara pia zilisalia kufungwa, huku wafanyabiashara wakielezea hofu ya uporaji. Katika mji wa Homa Bay, polisi walishiriki mchezo wa paka na panya na waandamanaji kwa zaidi ya saa 7. Waandamanaji hao waliweka vizingiti katika barabara ya Homa Bay kuelekea Migori na kulemaza shughuli za usafiri. Maandamano pia yalifanyika maeneo bunge ya Karachuonyo na Rangwe, ambapo viongozi waliwarai wakazi kususia uharibifu wa mali. Huko Siaya, umati ulijitokeza katika maandamano kulalamikia gharama ya juu ya maisha. Aidha, walimshutumu Inspekta Jenerali wa polisi aliyesema polisi hawakutoa idhini kwa yeyote kufanya maandamano hii leo.
We are here to confirm to you